Oh God.
Mambo
Niko poa?
Nilikuwa tunauliza nyumba. Tunaweza ona landlord?
Oh, hata mimi ndio landlord.
Ah, bahati mzuri.
Sasa nyumba hii imejaa, hii imejaa, hii yenye hii ndio iko free.
Eh? Oh, iko.
Hii haina mtu, naweza kukufungulia uangalie.
Oh.
Sasa
Na unalipisha pesa ngapi?
nalipisha 7,500. Alafu kwa mwezi unatoa ya takataka 1,000.
Aha.
Then tuko na sheria hapa kwetu, kama hauko landlord anaweza linda bibi yako.
Aha. Ai.
Naweza kama huko bibi yako anafaa apike ugali alafu aite landlord. Akishamaliza hivyo, kama huko ananiwekea maji, landlord anaoga. Alafu sasa kuna wachawi wenye wanaweza msumbua na ngoja wachawi pia.
Lakini sheria zangu si hivyo.
Sasa zako kila customer unataka.
Ya kwanza, hakuna kuongea na bibi yangu. Ya pili, kulipa nyumba hakuna kuenda kwa bibi yangu. Ya tatu, hata kuongea na yeye sitaki. Umesikia?
Sasa unajua sasa hapo itabidi uongeze mshahara. Juu sasa kama unakataa hizo itabidi ulipe nyumba 10,000.
Sasa hiyo unanikataza nyumba ama unataka niingie?
Ingia na 7,500 nikuwe nalinda bibi yako kama huko. Ingia na 10,000 nisilinde bibi yako.
Na nimekuambia usiongee na yeye.
Oh.
Hiyo ndio sitaki.
Haya sawa, sasa chukua nyumba. Wacha nilete.
Umekubali na hizo sheria zangu?
Nimekubali lakini utalipa 10,000. Hapo iko sawa?
Mi hata kama uniambie nalipa 20,000, bora usiongee na bibi yangu.
Oh. Hii ndio hii. Hii ndio hii. Unaweza jifungulia. Nyumba iko sawa.
Aha.
Ya.